Usisahau kusubscribe channel yetu.
Sasa changamoto hiyo niliyoizungumza ni huduma ya ugani na mbegu. Changamoto kubwa nyingine mbele yetu, na ndio maana nimependa kulizungumza hili kwa kirefu na mwenyekiti wa bodi usikie, ni teknolojia. Wako Watanzania wako tayari kuanza kilimo kikubwa na mashamba yapo. Mimi najua hapa Dodoma nimemsikia mkuu wa mkoa amewaambia hii pass leasing haraka, amewahi kwamba kila wilaya naomba uichukulie kama mkoa, na mimi nimeunga mkono mara moja ili kuweka vituo. Changamoto tutakayokuwa nayo ambayo tunayo ni zana za kuvunja mapori, kuanzisha mashamba, na ni zana za kuoteshea mashamba, kwa sababu sisi tumesema wewe unataka kulima alizeti Katavi, huduma ya ugani tunakuletea huko huko. Unataka kulima alizeti Lindi, huduma ya ugani tunakuletea huko huko, na mbegu utapewa na kampuni ambayo itakuwa designated. Sasa wewe una pori, pengine ni mwajiri wa serikali, pengine ni mfanyabiashara, pengine ni mkulima, una eka zako 500, unaanza kufikiria kwa hela zangu hizi navunjaje hili pori, nasawazisha vipi shamba, halafu natumia nini kuoteshea? Kwa sababu ukitaka kuotesha alizeti vizuri inabidi utumie planta. Kuotesha kwa mkono utapoteza mbegu nyingi na spacing inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi, nalisema hili mbele yako, na kwa sababu wenye vifaa zana za kilimo wako humu ndani, nalisema mbele yenu, na taasisi za fedha zimo humu, nasema mbele yenu, tuvute pamoja kamba hii. Hii operation haiwezi, hairuhusiwi, haitakiwi, hatutokubali ishindwe. Kwa hiyo tunahitaji kila mmoja avute pamoja. Wenye zana za kilimo njooni tuvute pamoja kwa kuanzisha technological centers, centers of excellence, sehemu ambazo za kulizi zana hizi karibu na wakulima, kufadhili wakulima wanaotaka kununua, na tuende kwa riba ambayo haitofanya kilimo cha alizeti kiwe cha hasara, kwa sababu kilimo cha alizeti hasa mbegu tunayoileta ni miezi 3 tu. Sasa ukichukua muda wa maandalizi ya shamba na kuvuna na kuuza, tufanye miezi 6. Benki itakayotoa fedha ina uhakika wa kupata hela zake ndani ya miezi 6. Najua mabenki yakitoa mkopo yanataka muda kidogo wa kuendelea kupokea, lakini nawaomba kwenye hili niwataje benki moja moja, CRDB, NMB, T, wote wote nawaomba wote, na kwa sababu tuna mkutano wa kuzindua ile pano ya High Level Panel for Agricultural Financing, tutazungumza tuweke special package ya alizeti.
Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na PASS Week hapa kwa siku 3, imekuwa ni manufaa makubwa, na tumeweka katikati ya mji wetu watu wapate fursa ya kujua kuna matrekta ya kununua kwa bei cash, lakini kwa kukopeshwa. Wajue kwamba zipo taasisi za fedha zinazohitaji kufadhili kwenye kusapoti kwenye kilimo, lakini kila ambacho umekizungumza kwenye mikoa hii mitatu kwa ajili ya kilimo cha mazao ya kibiashara kwenye ufuta, kwenye alizeti, sisi kama mkoa tunaendelea kukitekeleza na tunakitekeleza kwa kusajili kaya 300,000 zinazostahili kufanya kilimo kwenye mkoa wa Dodoma, ili tukwambie kwamba Mheshimiwa Waziri, ukituuliza tujue kwamba tuna kaya ngapi wanalima heka ngapi. Kwa zoezi la sasa ni kila kaya kwenye mkoa wetu inasajiliwa. Lakini cha pili ni watu wa Dodoma, jiji la Dodoma kuona pride ya zao la zabibu, na tunashukuru namna ambavyo PASS wanakuja kwenye zao hili na kushirikisha taasisi za fedha, lakini na wananchi wetu. Sisi nafasi yetu kama serikali ya mkoa tutashauriana na wizara inayohusika na ardhi tuweze kupima mashamba ya wananchi wetu yanayokidhi sifa za kulima zabibu, ili PASS wajue tuna mashamba kadhaa na taasisi za fedha Tuone namna ambavyo PASS wanaweza wakasaidia kufacilitate kilimo cha zabibu kwenye mkoa wetu. Lakini na mimi kama alivyosema mwenyekiti wa bodi Dr. Tausi, tunakushukuru sisi kama viongozi wa mkoa. Ulikuwa na ratiba yako na majukumu yako, lakini sisi kama viongozi wa mkoa tulikuomba kwa simu, ukasema uko tayari kubadilisha ratiba kwa ajili ya jambo hili kubwa. Sisi kama viongozi wa mkoa na kama viongozi wenzako tunaomba kwa dhati upokee shukurani zetu za dhati kwa kuheshimisha wiki ya PASS na we mwenyewe kukubali kwamba utashiriki kwa ajili ya kuwa mgeni rasmi. Na kwa sababu ya we kukubali kuwa mgeni rasmi, ilitupa nguvu ya kumwomba Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda kukubali kuja kwenye siku ya kwanza ya ufunguzi. Kwa sisi kama viongozi wa mkoa tunaomba tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa dynamic zako na kuwa tayari kubadilisha ratiba kwa ajili ya jambo hili. Lakini pia tunaomba utufikishie shukurani zetu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu ambaye alikuja siku ya ufunguzi na kwa kweli aliipa wiki ya PASS uzito mkubwa sana. Tunamshukuru mwenyekiti wa bodi na timu yake yote, lakini na watendaji wa PASS wamefanya kazi nzuri ya kuelimisha wananchi wetu ikiwemo kutembelea mashamba yao ya zabibu, na tunaamini kwamba awamu ijayo tutafanya vizuri sana na vizuri zaidi. Asante sana Mheshimiwa.
Upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuinua na kuboresha kilimo nchini. Wiki hii ya PASS Trust isingeweza kukamilika kwa jinsi ilivyofana bila kwa kweli ushirikiano wa dhati kabisa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, kaka yetu Anthony Mtaka. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Ndugu mgeni rasmi, wadau wa kilimo zikiwemo taasisi za fedha, taasisi za kilimo, kampuni za kuuza zana za kilimo, wauzaji wa mazao ya kilimo na wajasiriamali katika sekta ya kilimo ni miongoni mwa wadau ambao wako hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu. Katika siku hizi mbili, wajasiriamali wetu wameeleweshwa kuhusu huduma za taasisi ya PASS Trust, ikiwa ni pamoja na udhamini wetu ambao tunatoa kwa wakulima ambao wanapata changamoto ya kupata huduma za fedha. Katika kuwasikiliza wakulima katika kipindi hiki cha wiki ya PASS Trust, tumepata kuelewa umuhimu wa kushirikiana na taasisi zingine na wadau wengine wa kilimo katika kusaidia juhudi za serikali za kuboresha na kuendeleza kilimo nchini. Ndugu mgeni rasmi, changamoto za mitaji ni miongoni mwa wakulima bado zipo na ipo haja ya kuomba taasisi za fedha kuangalia jinsi ya kuongeza kiwango cha fedha kwa ajili ya mikopo ya kilimo. Kwa mwaka mfano, kwa mwaka wa fedha mwaka 2019 2020 tuliona kwamba katika mikopo iliyotolewa na mabenki hapa nchini takribani trilioni 19, ni trilioni 1.76 pekee ambayo sawa na asilimia 9.2 ndiyo zilienda kwenye kilimo. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani swala zima la financing kwa kilimo bado ni muhimu sana ili tuweze kuwa na kilimo chenye tija. Fedha tuweze kupuuzia dhana kwamba kilimo hakibebeki ili tuungane katika kuinua na kuboresha maisha ya Watanzania kupitia upatikanaji wa mikopo ya kilimo. Toka PASS imeanzishwa takriban miaka 20 iliyopita sasa, tumeweza kuhudumia zaidi ya program 50,000 katika kilimo na watu walionufaika ni zaidi ya milioni 2 katika sekta hii ya kilimo. Hapo jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakulima pia walipata fursa ya kutembelea mkulima wa zao la zabibu shamba la Eva huko Chamwino. Tukajifunza mambo mengi katika ziara hiyo ambayo tuliambatana na kiongozi mkuu wa taasisi ya TANAPA, mkurugenzi mmojawapo katika taasisi ya TANAPA, ambapo pia tulitaka kuangalia linkage kati ya kilimo na utalii. Ndugu mgeni rasmi, pia PASS inaangalia ni jinsi gani tunaweza kudhamini mazao haya mkakati ikiwemo zao la zabibu. Na hii pia tumekuwa hapa Dodoma Kuangalia vipi tutaweza kupromoti na kuweza kusapoti zao hili la zabibu. Lakini katika mazao pia ya mkakati, Juni mwaka huu PASS Trust iliweza kushiriki katika kampeni za kukuza zao la alizeti zinazoendeshwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa
Usisahau kusubscribe channel yetu.